Kufuatilia taarifa za yanayojiri, tukifuatilia taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Na sasa nataka tuelekee Wote, ambapo katika shule ya AIC Malivani, ambapo mwenzangu Steven Nzioka yuko pale amekita kambi tayari. Shule ile ni baadhi ya zile shule ambazo zimepokea vitabu vya kiada miongoni mwa vile vitabu milioni 9.9 ambavyo katibu wa elimu Belio Kipsang daktari amesema kwamba vimechapishwa na kufikishwa katika baadhi ya shule. Je, shule hii iko tayari kwa gredi ya 9 ambapo yeye yuko pale atakuwa anatujibu kile ambacho shule hiyo inatarajia mwaka huu 2025. Steven Nzioka, maandalizi yako vipi katika shule hiyo ya AIC Malivani hapo Wote? Maanake najua ni baadhi ya shule ambazo zinajivunia kwamba vitabu wamepokea, madarasa yamejengwa. Je, wapo tayari kwa gredi ya 9?
Naam, umeuliza ama umetangulia kwa kuuliza kuwa wako tayari, na nitakujibu kuwa nyuma yangu ukitazama tu ni darasa ambayo imeweza kujengwa hivi majuzi na ambayo inatarajiwa kuingia wanafunzi wa grade ya 9, na kama piga picha wangu unaweza tembea na mimi tuweze kuangalia labda darasa yenyewe inakaa vipi ndani na iko na kila kitu ambacho kinahitajika tayari kwa kuanza masomo ya mwaka huu. Kama anaweza onyesha nyuma yangu ama mbele yangu hapa ni madawati tu ambayo yameweza kupangwa tayari kwa kuanza muhula huu ambao ni muhula wa kwanza wa mwaka wa 2025, na pia tunaweza ona pia wameweza kuwekewa stima ambayo pia itakuwa ikiwasaidia wanafunzi wale kuweza kuendeleza masomo yao. Na bila kuharibu wakati mwingi, tunaweza zungumza tu na mwalimu mkuu hapa, tunaweza zungumza na mwalimu mkuu hapa nje aweze kutuelezea tu labda wameweza kufanyiwa nini na serikali kwa utayari tu wa muhula huu wa mwaka 2025 ambao ni muhula wa kwanza. Aweze tu kutuelezea, je, vitabu wameweza kupokea, wamepokea idadi ya vitabu kama ngapi, darasa hali ziko namna gani? Anza tu kwa majina na karibu KTN.
Shukran. Kwa jina ni Joshua Kimenzo Philip Mutuse, mwalimu mkuu wa Malivani AIC Boarding pamoja na Junior School. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kufika siku ya leo tarehe 6 mwaka wa 2025. Tumeanza vizuri, walimu waliweza kufika hapa saa 2, tukawa na mkutano mpaka saa 3, na wazazi wameanza kuingia kwa sababu shule yetu ni ya bweni. Watoto zaidi ya theluthi tatu huweza kutegemea makao malazi hapa, chakula na kila kitu. Kwa hivyo wanaingia siku ya leo. Kesho kuna wale ambao kidogo kuchelewa kwa sababu ya kujipanga, tuko tayari kuwapokea. Na kwa sasa tuko tayari kwa kila kitu. Tumepatia walimu kazi na wanajua watafunza nini mwakani. Walimu wako tayari kabisa, na ofisi yangu kama mwalimu mkuu, sisi sote kama shule pamoja na board tuko tayari kwa mwaka huu wa 2025 kufanya kazi yetu kama walimu kulingana na mipango ya serikali.
Labda kulikuwa na kilio kuwa kuna baadhi ya shule ambazo hazijajitayarisha kwa mwanzo wa muhula huu wa kwanza wa mwaka 2025, tukiangalia ile grade ambayo ni mpya zaidi ambayo ni grade ya 9, labda mko tayari kivipi kusomesha wanafunzi hawa?
Tuko tayari kabisa kwa sababu serikali iliweza kutufadhili. Tumefadhiliwa kwa madarasa mawili ambapo tuliweza kufanya tendering kulingana na mpango wa serikali. Tukapata mwenye kujenga na aliweza kujenga akamaliza. Haya madarasa ni mawili na tunatarajia labda tukipata ya tatu kwa sababu watoto wetu ni wengi, wanaelekea 120. Vitabu tuliweza kupata in good time ambazo ni kwa wanafunzi wawili kitabu kimoja, na najua hivi karibuni tutapata zile ambazo zinaweza kuwa zimebaki, ndio kila mwalimu, kila mwanafunzi hawe na kitabu chake cha kujisomea.
Labda tumeona ni darasa ni hili na hile, labda itaweza ni wanafunzi wangapi ambao wataweza kusomea darasa hili na hile, na labda tunatarajia wanafunzi wangapi, labda kama watakuwa watatoshea kwenye darasa hizi mbili.
Wale wanafunzi ambao tuko nao ni 105 na kuna wazazi ambao wameulizia zaidi ya 15 tuweze kuwachukulia watoto katika grade 9. Kwa hivyo haya madarasa mawili hayatoshi kwa sababu tunatarajia kila darasa iwe na wanafunzi 40. Kwa hivyo tunahitaji an extra class.
Na naomba serikali waweze kutufadhili kwa hiyo darasa ambayo imebaki.
Labda pia umeweza kusema umeweza kupokea vitabu, zimetosha ama pia mnaulizia serikali pia kwa vitabu, nyongeza vitabu zingine?
Tumeweza kupokea vitabu kwa masomo yote ambayo tunatarajiwa kufunza katika darasa katika grade 9, na hizo vitabu hazitoshi kila mwanafunzi kuwa na kitabu chake, lakini najua serikali kwa sababu tayari wametufadhili, najua watalete the extra textbooks very soon na kutakuwa kwema.
Asante, unaweza endelea. Labda kwa kuangazia tu hapa kaunti ya Makueni, asubuhi ya leo tulikuwa katika shule ya Unoa ambayo ni mojawapo ya shule za msingi ambazo ziko na wanafunzi wengi hapa kaunti ya Makueni ambayo iko tu karibu na mji wa Wote. Na aliweza kutuelezea pia wameweza kupokea darasa 4 kutoka kwa serikali na watakuwa wale wanafunzi ambao watakuwa wanasomea kwenye darasa hizo ni wanafunzi 170 kulingana na mwalimu mkuu wa shule ile Winfred Sila. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka, sina la ziada.
Bila shaka huyo ni Steven Nzioka akiweza kutueleza.